Oh yeah, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, wakili mwenye dhamana ya kuweza kukupa update kalikali ambazo wewe unapaswa kuweza kuzipata. Basi chimbo pekee ambalo linakupatia madini ni Top Level katika kipindi chako bora kabisa cha Top Mastori ambacho kimekuwa kikikuletea burudani kadhaa kadhaa ambazo African Voice zinamfikia mezani. Basi pasi na hiana, mimi nakusogezea pia wewe shabiki wa Top Level kuweza kupata madini kibao kama haya hapa, ambayo hii leo nimekuletea story kuhusiana na maisha ya mastaa, lakini pia magari ya kifahari wanayopenda wasanii wa Bongo ama wanayo miliki wasanii wa kibongo. Sasa story iko hivi. Maisha ya mastaa wa Bongo yanajulikana kwa muonekano wa kifahari unaoendana na mali wanazomiliki. Katika ulimwengu wa burudani wa Tanzania, magari yenye hadhi ya juu ni sehemu ya mtindo wa maisha kwa wasanii maarufu. Tunafahamu kwamba wasanii wa kibongo wamekuwa wakionyesha jinsi ambavyo wanapaswa kuwa, I mean kwamba namaanisha kwamba muonekano haswa nje ya muziki, nikimaanisha ufahari ambao walikuwa nao, kumiliki magari ya kifahari, magari yenye pesa nyingi zaidi, kuwa na nyumba kali, vitu kama hivyo, lakini pia muonekano wake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nilikuwa nakusogezea ama ni lengo langu haswa ni kwamba ni kuonyesha hadhi na juu ya sehemu ya mtindo wa maisha kwa wasanii, nikimaanisha kwamba wasanii maarufu zaidi. Sasa haya hapa ni baadhi ya magari ya kifahari yanayomilikiwa na mastaa wakubwa wa Bongo, huku Diamond ndiye kinara aliyenunua magari yenye bei zaidi Bongo, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anaongoza kumiliki magari yenye pesa ndefu zaidi kuliko msanii yoyote, huku Diamond kama nilivyokuambia ndiyo kinara aliyenunua magari ya bei mbaya zaidi Bongo. Anamiliki Rolls Royce, Mercedes Benz Sprinter, Cadillac Escalade, lakini pia kuna wasanii wengine ambao nitakutajia, nitataja A-list ambayo nimeiandaa ya mastaa wa kibongo ambao wanaishi katika maisha ya kifahari, lakini pia wanamiliki magari ya kifahari yenye pesa ndefu zaidi. Huku Diamond, kwa mujibu wa taarifa ambayo imenifikia mezani, ni kwamba Diamond ndiye kinara anayeongoza kwa kuweza kumiliki magari ya kifahari kuliko msanii yoyote kutokea Bongo. Pengine wewe unamjua, basi utajibu kwenye comment pale, lakini mimi ninavyofahamu na chanzo changu cha habari kimeniletea ni kwamba Diamond ndio msanii ambaye anamiliki magari ya kifahari kuliko msanii yoyote. Sasa A-list yetu iko hivi: maisha ya mastaa na magari ya kifahari yanayopendwa na wasanii wa Bongo. Kama nilivyokuambia kwamba wa kwanza ni Diamond Platnumz, Rolls Royce, anamiliki Rolls Royce, Mercedes Benz Sprinter, anamiliki pia Cadillac Escalade. Yaani kwamba kuna magari ambayo anamiliki, lakini haya ndio magari ya kifahari ambayo Diamond anamiliki ambayo aliyanunua kwa pesa ndefu. Ukizungumzia kama gari Rolls Royce, nenda pale Google and then angalia bei yake, utapata kwa shilingi ngapi. Lakini pia Mercedes Benz Sprinter, lakini Cadillac Escalade, nenda pia ka Google utaona African Voice kweli anamaanisha kwamba haya magari ni ya kifahari. Lakini pia wa pili ni Hamisa Mobetto, Range Rover Velar. So Ferrari, Velar ni Hamisa Mobetto, Range Rover Velar. Lakini pia mwingine ni Ommy Dimpoz, Range Rover Sports. Nitakusogezea baadhi ya vitu uone kabisa hapo. Kwa mfano kama picha, ukiangalia katika moja kati ya picha ambayo Ommy Dimpoz aliipiga na ikawa inauliza watu maswali kichwani mwao, Ommy Dimpoz, gari kama hili ana uwezo wa kumiliki kitu kama hichi, unanielewa? Lakini ndo msanii wa tatu ambaye anamiliki gari ndefu zaidi. Lakini pia ni Juma Jux wa nne, Mercedes Benz. Yes, of course Juma Jux tuliona alinunua Mercedes Benz na ndio msanii ambaye naye pia ni miongoni mwa wasanii ambaye anamiliki gari lenye mkwanja mrefu zaidi. Billnass anamiliki V8 new model, lakini pia Range Rover. Billnass V8 new model, Range Rover. Nenda pale angalia bei ya V8 new model. And then angalia bei ya Range Rover, utaona kabisa jinsi gani ambavyo wasanii wa kibongo wameweza kujinasua ama kujikakamua kuweza kupata pesa kuweza kumiliki magari kama haya hapa. Lakini pia mwingine ni Nandy, Range Rover, lakini pia BMW. Huyo ni Nandy. Baada ya mume wake Billnass, basi anafuata yeye Nandy, Range Rover, lakini pia BMW. Najua maswali yatakuwa ni mengi. Ina maana Nandy amezidiwa pesa na Billnass, yani kwamba Billnass kamzidi pesa Nandy kiasi kwamba Billnass anamiliki magari makubwa kuliko Nandy. No, ni maamuzi. Unajua mtu anaangalia, anapenda kile ambacho anakitaji, unanielewa? Sio kama ana uwezo vitu kama hivyo, no, ni vile ambavyo yeye magari yake amependa ni I mean kwamba Range Rover na BMW. Lakini mwingine ni Zuchu, yeye akitumia ama akipenda ama akimiliki Range Rover Sport, huyo ni Zuchu. Lakini pia mwingine ni Harmonize, Range Rover Land Cruiser na Range Rover Land Cruiser V8 na Audi, huyo ni Harmonize, Range Rover Land Cruiser V8 na Audi. Lakini pia Alikiba, Ali Saleh Kiba, yeye akimiliki ama gari lake la kifahari zaidi ni Range Rover. Irene Uwoya, Range Rover Defender new model. Irene Uwoya, Range Rover Defender new model. Mwingine ni Ace to Kiss ambaye anatufungia hii listi, nikimaanisha kwamba huyu ni producer. Sasa angalia, ukiangalia majina yote haya ambayo nimekutajia ni wasanii, lakini ukija kwa Ace to Kiss ambaye anatufungia hii listi ni kwamba yeye ni producer, ambapo Ace to Kiss anamiliki ama anapendelea sana Range Rover, Mercedes Benz na BMW. Tuliona alinunua gari lake la kifahari. Kwa hiyo S2 Keys, Range Rover, Mercedes Benz na BMW. Najua utajiuliza kwamba msanii gani ambaye hajaonekana, kina nani hajaonekana, lakini hii ndio list ambayo imeweza kunifikia mezani mimi African Voice, nami nakusogezea wewe. Kwa hiyo wasanii hawa na wengine wanajulikana kwa kuendesha magari haya yenye thamani kubwa, yakionyesha hadhi na mafanikio yao kwenye tasnia ya burudani. Kama nilivyokuambia kwamba wasanii wengi wanahitaji kuweza kuonesha hadhi na mafanikio ambayo wameyapata haswa kupitia tasnia ama burudani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nakuletea mastaa wanaomiliki magari yenye hadhi kubwa sana, lakini pia maisha yao na mfumo wao wa maisha, vitu kama hivyo. Pengine kwamba wewe kwa haya ambayo nimeweza kuzungumza, unaweza kutuma ujumbe wako katika sehemu ya comment, kama kuweza kucomment kwa hiki ambacho tumeweza kuzungumza. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sehemu pekee ambayo wewe unaweza kupata chimbo ama kupata madini kama haya hapa ni Top Level. Nenda pale mjini YouTube, search Top Level Tz, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, basi nenda sehemu ya comment, shusha comment yako and then share and then like. Mara baada ya hivyo basi tayari ushakuwa mwana wa familia wa Top Level kuweza kupata update kalikali. Mimi naitwa African Voice, the most expensive voice in the world. Bye bye.